Ya swali gani mtazamaji wa One Vision? Karibu sana eh. Tulia hapa hapa tuendelee kupatia exclusive mbalimbali. Kama bado hujatufollow na kusubscribe YouTube channel yetu, unapitwa na mengi sana. Follow na subscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali. Nimekuja kufanya interview na Mems. Nadhani wale watumiaji wa TikTok mnamjua vizuri. Ni mwanamama ambaye anawaelimisha, anawahabarisha, lakini vile vile ukitaka mchumba unaweza kumcheki. Nimeongea vibaya?
Yeah, so hapo ukitaka mke.
Mke sio mchumba, mke.
Ukitaka mke, ukitaka mume.
Hivi kuna ugumu gani wakati mwingine unaupata huko inbox? Si wanakuja vijana wengi sana, wengine hawafai, wanakuambia na mimi nataka mchumba, nataka mke.
Wapo. Wapo. Lakini mimi huwa nawanyoosha tu.
Sasa wewe unajuaje kwamba huyu yuko serious kweli anataka mume au huyu anataka mke seriously?
Yaani ni kwamba mpaka saizi kuna kapo ambazo watu wameshatolewa mahari tayari wanataka kukua, wanataka wafunge ndoa. Kuna kapo moja nafikiri soon nitawaambia. Ipo Arusha. Tena huyu dada alikuwa yuko Tandika, yeye ni msichana anafanya kazi guest. Huyu mwanaume yuko nafikiri Arusha, mbuga za wanyama huko. Basi wakakutana kwa namna hiyo mpaka sasa hivi tayari washafikia hatua kutaka kuchumbiana.
Hivi ni bora mwanaume kuoa kabila lake au ni bora kuoana makabila tofauti?
Kabila sio issue, issue maelewano. Unaweza kuoa kabila moja mkaa msielewane, ukaoa kabila nyingine mkaa mnaelewana.
Lakini vyema labda ni sawa pia kwamba baadhi ya makabila tunasikia wanaoana ndugu, mfano mtoto wa kaka na mtoto wa dada wanaoana, yani wale mabinamu wanaoana, hii ni sawa?
Mimi nafikiri ilikuwa zamani. Ilikuwa zamani na sidhani kama kwenye vitabu imeandikwa hivyo kuoana na binamu. Sijui, lakini mimi sijaichambua vizuri Biblia, lakini sina uhakika kwenye hilo. Nafikiri ni zamani. Sasa hivi hiyo kitu naona hamna.
Okay. Ndoa za sasa na ndoa za Gen Z, yani ndoa za watoto 2000 na ndoa za nyinyi wa 1900 kushuka chini zina tofauti gani hasa?
Tofauti yake ndoa ya watu, yani tuseme kuanzia watu wa miaka 32 kwenda mbele, ndoa zao zina utulivu. Alafu kuna hawa kuanzia 30 kushuka chini ndoa zao zinaekaeka.
Ekaeka zinatokana nini sasa?
Hekaeka kutojielewa. Watoto sasa hivi hawajielewi. Yaani kutojielewa kwao hata wazazi wao hawawaelewi wanaongea nini.
Hawaeleweki na
Yaani hawawasikii wazazi wao pia, yani hawasikii wazazi mpaka na jamii. Kwa hiyo mtu kama unamueleza nini?
Una cha kumwambia?
Huna cha kumwambia.
Okay. Wewe miaka mingapi sasa hivi kwenye ndoa una?
Miaka 15 nafikiri naenda 16, kitu kama hicho.
15 kwenda 16. Safari ndefu sana.
Ndefu sana.
Umevumiliwa vingi.
Tumevumiliana vingi, hata mimi na mapungufu yangu na mwenzangu na mapungufu yake.
Okay.
Lakini tumevumiliana. Yeah.
Wewe ulifanya nini kipindi mzee alipokuwa mwenye hasira au mpaka sasa kwa sababu mko naye, anapokuwa mwenye hasira, nini ambacho wewe unakifanya?
Mimi bwana mume wangu tuna kitu kimoja. Kama kitu kosa amefanya yeye, mimi nikiwa na hasira, huwa yeye haongei kitu. Ananiacha nizungumze mpaka nitakapomaliza. Na yeye kama mimi kitu, yeye amekosea. Ya mfano mimi nimekosea, yeye akitaka kunirudi mimi, ananisema na mimi nanyamaza kimya mpaka hasira yake itakapoisha. Ndio tunaishi hivyo sisi.
Okay. Magomvi magomvi haya ngumi na nini?
Kugombana kupo ndani. Kugombana kupo. Mnagombana kidogo mnaelewana. Sisi bwana ugomvi wetu, mimi na mume wangu tumekutana na wote hatuna hasira. Tunagombana saa hizi jioni tunaelewana.
Okay.
Yaani tukinuniana siku mbili ni nyingi sana.
Okay.
Tutaongea kwa namna yoyote.
Wewe ilikuwaje?
Sana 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 akija mgeni ndio tunamaliza kila kitu.
Sasa ilikuwaje ukaangalia katika wanaume wote wa kipindi hicho cha miaka 15 iliyopita ukaona kabisa kwamba huyu ndo anayenifaa?
Mimi mume wangu kitu ambacho anacho mume wangu mimi ni mtu mmoja mwenye upendo sana. Yaani mwenye upendo. Mimi mume wangu amewalea wadogo zangu. Mimi babangu na mamangu wamefariki, lakini mume wangu amewalea wadogo zangu kama watoto wake. Ni mwanaume ambaye hapendi ninungunike. Yani sijui nikueleze, madhaifu yapo, lakini kuna vitu ambavyo yani unaona kabisa hivi kwa mtu mwingine siwezi kuvipata.
Sawa sawa. Okay. Ulisema kwenye Content moja ambayo uliposti kwenye TikTok yako ulisema kwamba wanawake wa miaka 37 wakienda kwenye mageto ya wapenzi wao hawastahili kurudi nyumbani. Mwanamke una miaka 37 unaenda geto, unarudi kwenu kufanya nini? Bora upige tu simu uletewe nguo zako na hata sufuria tukuletee huko huko, usirudi nyumbani. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwa sababu wanawake kuanzia miaka 35 kwenda mbele wanaonekana sio wanawake. Wanaonekana kwamba ni watu ambao wameshakuwa watu wazima, watu ambao hawatakiwi, unaona. Kwa hiyo kama umepata mtu kama na lengo la kuchezea, sasa wewe hamia moja kwa moja. Usirudi nyumbani. Kwa sababu unakuta wanaume wengi sasa hivi wanataka watu kuanzia miaka 25 kushuka chini. Hawa miaka 30 kwenda mbele mnawaachia nani? Unakuta mwanaume na miaka 40, yeye anataka mtu wa miaka 20. Yule wa 40 mwenzako unamwachia nani?
Sasa hiyo si ndio inaitwa mishangazi?
Yeye anaitwa nani? Mjomba? Au
Mishangazi nasema pia vijana ndo wanawataka sasa mishangazi.
sio vijana wanataka mishangazi. Mimi hapa kwenye DM yangu wanaume na miaka 42 anataka mtu wa miaka 25, miaka 22. Huyo 40 mwenzio unamwachia nani? Unajua Mungu hakuwa na makosa kuwatengeneza kwa kipindi kile kwa wakati mmoja. Alijua ili zile, unajua ukizaliwa mwaka 88, sijui umezaliwa mwaka 90, umezaliwa 91. Wakati ule wakati Mungu anawafinyanga nyinyi wote, alikuwa na lengo kwamba nyinyi pale kuna kapu, unajua pale kwamba huyu na huyu, huyu na huyu. Sasa wewe unamkataa Mungu, unaamua maamuzi yako mwenyewe, unataka watoto wa miaka 22, 25. Huyu wa 40 mwenzako aende kwa nani?
Hivi hawa vijana ambao unakuta kijana na miaka 18, 19 lakini anakuambia mimi nataka mshangazi, nataka mwanamke mama mwenye miaka 40. Wewe unahisi wako sawa?
Vijana wengi ndio maana mashoga sasa hivi kwa sababu ya tamaa. Ukiona kijana anataka mashangazi ni tamaa, na ndio maana wengi wanakuwa mashoga, kutotafuta hela, kwa sababu mashangazi huwa wanatoa hela. Kwa hiyo na yeye anataka hela.
Nataka kulelewa.
Kwa hiyo hata mshangazi anaweza kumwambia mimi nataka leo na kuitia mwanaume mwenzio, atakubali kwa sababu shida yake si hela. Na ndio maana unakuta wengi ni mashoga. Mwanaume anayejielewa hawezi kutafuta mshangazi, atafuta mtu ambaye saizi yake atakuwa naye.
Nani apewe lawama lakini kati ya hawa vijana wanaotaka mishangazi na mishangazi nao wakubali vijana?
Mashangazi wana stress ya kuwa, yani wanaume wale wanaume ambao wamezaliwa kwa pamoja na wao, yani waliozaliwa kwa wakati wao, wanawakataa. Kwa hiyo zile ni stress. Wanaamua wafuate sasa hao wadogo, jinsi tunafuata watoto wadogo na sisi tunafuata watoto wadogo. Ndio shida mashangazi. Mashangazi wana stress. Hao watoto wadogo hawa wana njaa. Umeona sasa eh? Kwa hiyo njaa plus mawazo.
Sasa hivi Mems, naona stori za kuuzauza dawa za nguvu za imekuwa nyingi sana. Kila kona ukiwa tunauza dawa za nguvu za hivi, tunauza dawa za nguvu. Kwa nini imekuwa sana kwa miaka hii? Mbona huko before sisi hata kipindi bado tuko wadogo hatukuwahi kuwa tukisikia hizo vitu, mtu apite mimi nauza hizi dawa, yani nahisi ilikuwa inaonekana kama tusi. Lakini sasa hivi imekuwa ndo hadharani, kila kona ukipita nguvu, kama una nguvu hizi hapa kumfikisha na nini. Kwa nini imekuwa sana kwa miaka hii?
Sasa unakuta mara nyingi mimi naona watu ambao wanapungukiwa nguvu ni wale ambao umri umeshaenda. Sasa unakuta mtu ana miaka labda 30, ana miaka 25, hana nguvu za kiume. Wanatumia, kuna dawa nasikia mkongo sijui wanatumia. Sasa unakuta mtu anamiliki mshangazi kama ulivyosema. Mshangazi umekaa una miaka 7, hauna mtu. Akajileta mtu ana miaka 21, 22. Wewe utakosa kukosa nguvu za kiume zitakuwepo kweli? Wewe unafikiria? Utakuwa na nguvu za kiume? Usicheke.
Na idadi ya mishangazi pia imekuwa mingi sana mjini.
Ndio maana nakwambia mishangazi imechanganyikiwa kutokana na wale watu waliozaliwa pamoja wanawakataa. Sasa wao waende wapi?
Hawana.
Hawana pa kwenda eh. Kwa hiyo na wale watoto wadogo wanaojikanja kwa mashangazi ndio unakuta wengi hawana nguvu za kiume, kwa sababu mshangazi anakuwa amekaa muda mrefu. Kwa hiyo anapokutana na yule kijana lazima amkomeshe. Kwa hiyo unakuta yule kijana akishamiliki mashangazi watatu, lazima nguvu za kiume ziishe.
Chips siku hizi imekuwa moja ya sababu ambazo zinatajwa kuwa zinawafanya vijana kukosa nguvu. Vijana wa kiume, ulaji wa vyakula kama chips na hawa kuku wa kizungu na nini. Hii sababu inaweza kuwa ni sababu ambayo ni halali.
Sawa, inawezekana. Unajua sasa hivi bwana, ukija kwenye kisayansi, hayo machipsi, wanawake pia uzazi imekuwa ni heka heka. Nafikiri kwa sababu ya vyakula. Kwa sababu ya vyakula mambo yamekuwa ni mengi sana. Masoda soda haya, Sasa mwanaume pia kula machips inakuwa haipendezi, lakini wanaume wanakula. Kwa hiyo hivyo shida inakuwa liko hivyo.
Okay. Vijana unao?
Vijana wa Na watoto wawili, na mtoto wangu wa kwanza ambaye yuko form 1 na mtoto wangu wa pili yuko la kwanza.
Watoto wako? Watasikia huko comment za watu itakuwa watoto wawili tu, mbona kama amebana sana, wakati kuna mabinti wa miaka 29 tu sasa hivi anahesabu watoto watano.
Mimi sizai kwa sababu ya kufurahisha watu, nazaa kwa sababu niwe na watoto bora.
Ndio.
Sizai kwa ajili nifurahishe watu, niwe na watoto 20, 30. Watoto 20 nawapeleka wapi? Unajua juzi niliwaambia tu live, unazaa watoto 6. Uwezo wako mdogo. Elimu sasa hivi ni pesa.
Ndio, gharama.
Watoto 6 unazaa watoto wale hawana elimu, unawashindwa kuwalea, wengine wanapatikana mateja umo umo, wezi umo umo, sijui umeelewa. Kwa sababu ya nini? Unazaa eti unaiga zamani walizaa hivi. Sasa bora uzae watoto wako wachache ili uwe na uwezo nao wa kuwalea. Kama ikishindikana mbele hawakuwa ulivyotaka, lakini umepambana.
Okay. Mashangazi, sio mashangazi, wamechambwa sana pakati masingomaza. Na mdada mmoja anaitwa Grace amewachamba kwelikweli masingomaza, akili zao zinakuwa kama haziko sawa na nini. Inawezekanaje unakuwa singomaza? Yani inawezekana vipi? Ni kweli kwamba kuwa singomaza kunatokana na baadhi ya uchafu ambao unafanywa na wanawake?
Mimi nasema hivi Grace, narudia tena kuambia Grace, haya mambo ambayo unazungumza kuhusu masingomaza sio nzuri, kwa sababu mimi naamini kwamba katika wanawake hamna mwanamke ambaye anapenda kuwa singomaza. Wanawake wanapenda kuolewa. Yaani mwanamke hata ile kukaa kufua tu suruali ya mwanaume anapenda, pewi chochote. Unakuta kuna mwanamke anakaa na mwanaume, yeye ndo anafanya biashara. Umeona? Anafanya biashara, anakula mwanaume. Lakini ili mradi ajulikana na nini? Ana ndoa. 20% hao ni wanawake ambao wanataka, ndio wale wanaojiuza wanafanya nini. Lakini 80% wanawake wengi wanapitia visanga katika ndoa zao au katika mahusiano. Mwanaume kamuongopea, bwana tuanze mahusiano, ukizaa mimi nitakuoa. Mtu kaza, mtu akasema hasa kamwambia tu ukizaa, huwezi jua alimwambia katika wakati gani. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kupigia mahesabu. Na kuna mtu mwingine unakuta alikuwa na mume wake. Amezaa watoto watano sita, mwanaume amefariki. Unafanya nini sasa? Unabaki kuwa single mother. Hata utasema mjane, lakini ndio single mother. Kwa hivi vitu vipo, na hivi vitu vipo, asizungumze hivyo. Yeye mwenyewe hapo inawezekana ingekuwa na watoto. Huyu msichana anaonekana ndio wale watu ambao wanaweka watupa chooni.
Majuzi kuna mdada mwingine hivi akasema kwamba wanawake weusi ni wabaya, hakuna mwanamke mweusi mzuri na hakuna mwanamke mweusi mwenye mwanaume yeyote mwenye akili timamu anamtaka. Wanaume wote wenye akili timamu wanataka wanawake weupe, sababu ndo wazuri na ndo wenye akili nzuri kichwani.
Umemwangalia miguu yake, lakini miguu yake umeiangalia? Mwanamke mweupe ana vigezo vyake. Angalia vidole, angalia na miguu yake.
Ndio.
Kama yeye ni mweupe, tutajua ni mweupe.
Sawa.
Mwambie tunyanyulie vidole na miguu yake chini, tutajua kama yeye ni mweupe.
Ndio. Ni mweupe au mweupe?
Yaani kuna weupe wa Zanzibar Cosmetic, alafu kuna mweupe ambao Mungu mtu amembless.
Ndio.
Sasa tunataka tuoneshe wewe weupe wake, vidole vyake tunataka tuvione vya miguu kama yeye ni mweupe.
Sawa sawa. Sasa mimi nikushukuru.
Asante sana.